Masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Ah, masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Nikimkumbuka hani wangu sijui hali aliyo. Nikimkumbuka baba bi sijui hali aliyo. Sijui hali aliyo. Haya mahaba ni yangu au na yeye anayo. Ah, haya mahaba ni yangu au na yeye anayo. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Amini yangu mahaba sitoi kama sadaka. Amini yangu mapenzi sitoi kama sadaka.
Unaifaidi dunia kwa wepesi kabisa kupitia chama la wana, yani Chapa the Thing GOSSIP, sehemu yoyote ambapo wewe unatokea. Queen Darleen, bwana, upepo umekuwa mbaya sana kwa dada yetu, sijui lakini Mwenyezi Mungu abless na maisha yake yaweze kukaa poa pia, kwa sababu dunia ina mambo mengi sana. Wapo watu wanasemaga ulimwengu na husda, so husda ambazo zinaendelea kwenye ndoa ya dada yetu na hizi ndoa za ukeweza, bwana, zinakuwaga zina mambo mengi sana. Lakini pia Darleen tumwombee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mziki wake tunaumiss pia. Naamini wewe pia ni moja kati ya watu ambao unamiss yale mazuri ambayo anafanyaga Darleen, yale mauno yake stejini, lakini pia sauti yake nzuri ambayo amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Bwana, na wazani unakumbuka pia, unajua unanipenda, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana akiwa na mtu mzima King Kiba kule ndani, makubwa ambayo aliyafanya Queen Darleen. Lakini sasa hivi kidogo kuna jini mkatakamba ambaye anaisumbua ndoa yake, sijui ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia huaga tunaambiwa mambo kwamba mke wa mtu ni sumu, lakini dada zetu wanasemaga maziwa mimi nayo ndani. Sasa sometimes maziwa yanakuwaga kama sio mchongo na hayafanyi kazi hivi. Niambie unaitizama Gospel Leo kutokea wapi sasa hivi? Dropisha comment yako hapo down, afu sisi tunaishi nayo na tunaifanyia kazi, kwa sababu hiyo ndo njia nyepesi ya sisi na wewe kuwasiliana kirahisi zaidi. Yani hatuna namna, hapo kwenye comment press down ndo sisi tunaishi na wewe na tunaishi na mawazo yako, kwa sababu unaishi na mimi kupitia kifaa chako ama simu janja, kwa sababu umesubscribe na ndio maana una enjoy pia kupitia haya mazuri kutokea hapa kwetu. Turn on notification kengele, alafu uendelee kuenjoy haya mazuri kutokea kwetu. Kuna jamaa pia haelewagi kwa nini mimi nasisitiza ku turn on notification kengele. Hiyo ukiturn on notification kengele, kitu chochote kutokea hapa kwetu Gospel Unlock kinakufikia mapema ile mbaya. Yaani wewe unakuwa wa kwanza before hata kina fulani hawajajua dunia inaishi vipi sasa hivi. Queen Darleen amekuwa na wakati mgumu kidogo. Najua hapa katikati zile kelele za mke mwenza kama zilikuwa zimetulia hivi. Na moja pia kati ya kitu ambacho kimekuwepo ni kwamba inasadikika ndoa ya dada yetu. Kwa hili nitasema inasadikika, ndoa ya dada yetu haiko poa, na kuna michongo na michakato ambayo haijakaa poa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo imekuwa kama ni ngumu kidogo kwa upande wake kuweza kukamilisha baadhi ya mitikaso. Kwenye hili tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni wakati ambao yeye anaupitia na ni mgumu kwa upande wake. Na mambo ya ndoa wengi wetu tunafahamu ambavyo huwa yanawapa tabu dada zetu, au vipi eh? Wale wanandoa mtakuwa mnanielewa vizuri sana. Sasa mke mwenza amefunguka kwamba yeye hana mpango kabisa wa kumwacha mumewe, japokuwa wanazengo wanaongea sana. Unajua hapa katikati kuna watu pia walikuwa wanasema inawezekana sasa hivi mume akaachwa, yani yule dada ambaye ni mke mwenza na Darleen walikuwa kama wana ugomvi fulani hivi, na dada alitangaza kwamba yeye kwa sasa hayuko tayari kuendelea kuwa kwenye hiyo ndoa na mume wake ambaye ameamua kufunga ndoa na Darleen, anataka kuendelea na maisha yake, lakini amefunguka kwamba ile ndoa hatoiacha kamwe. Yani maybe Queen Darleen mwenyewe ajichomoe, amwache jamaa, amwache bidada anakula bata lake, lakini asitegemee kwamba eti bwana itafika time yeye akachomoka akamwachia anakula minofu pale kwenye ndoa. Unajua ndoa tamu pia sometime eh. Watu ambao mmeoa mnaelewa ndoa ni nini. So dada ameona kama takuwa mpumbavu eti nakimbia ndoa kwa sababu ya Darleen. Alafu unajua mapenzi mwanzoni yanakuwaga matamu sana. Inawezekana sasa hivi amepoa kwa sababu wameshazoeana na nini. So Mr. Isiaka bwana, usije ukawa umeanza kutusumbulia dada yetu, ndio maana dada anakumbuka na anamiss pia. Kwa maybe Darleen pia amemiss usingo jamani, au vipi? Lakini pia Mr. Isaka Inawezekana anamsumbua sana na amemiss penzi lake la zamani. Unajua bwana, sisi wanaume ni wanaume tu, sometimes tuwe tunashauriana pia inaweza ikatusaidia, au vipi? Na kama tunashindwa kuelewana kwenye hili sijui, lakini mimi najua wanaume bwana, inawezekana mtu mzima sasa hivi kapata vitu vyake afu kajisogeza pembeni, anaendelea na life lake, na ndio maana bidada amekuwa na kiburi pia sasa hivi kwamba yeye ndoa ndo kwanza imeanza upya. Sijui Darlene kwa upande wake. E bwana, God bless, mziki mzuri urudi wa Darlene pale Msafi, ikiwa na hizi skendo za kina Nyange zikimsumbua sasa, sijui ataponea wapi dada yetu jamani. Bwana, bongo ina mambo mengi sana. Mara kadhaa huaga ninasema usihame na uendelee kuenjoy na mazuri ya KTZT Tanzania. Na ukihama basi hakikisha unahama, lakini TV yako pendwa Unlock Gospel unakuwa nayo sehemu yoyote ambapo wewe utakuwepo. Mimi naamini pia kesho ndio ile siku ambayo mimi na wewe tumeahidiana kupeana mazuri zaidi. Dropisha comment yako. Mimi naitwa
Masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Ah, masikini roho yangu kutwa nanena na moyo. Nikimkumbuka hani wangu sijui hali aliyo. Nikimkumbuka baba bi sijui hali aliyo. Sijui hali aliyo. Haya mahaba ni yangu hauna yeye anayo. Ah, haya mahaba ni yangu hauna yeye anayo. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Nampa mahabuba mpenzi nilomtaka. Amini yangu mahaba sitoi kama sadaka. Amini yangu mapenzi sitoi kama sadaka.